Sasa shahidi, hebu tuambie, mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 2025, sawa? Nayo unakumbuka kuwa wapi, ulikuwa wapi?
Tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2025 nilikuwa ofisini,
Wapi?
ofisi za makao makuu ya Jeshi la Polisi Dar es Salaam. Nikiwa kwenye majukumu yangu nilipigiwa simu na afande SSP George, akaniambia niende nikamuone,
Uende wapi?
niende ofisini kwake kanda maalum Dar es Salaam nikaonane naye.
Ulipofika nini kikaendelea?
Nilipofika ofisini nilionana naye, akaniuliza kuhusu taarifa niliyompa kama naikumbuka, nikamwambia naikumbuka.
Mbu rejea tena.
Nilipofika ofisini kwake nilionana naye, akaniuliza unakumbuka taarifa ulioniletea tarehe 4 mwezi wa 4? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia sasa nenda kapakue picha ile mjongeo kwa kufuata utaratibu maalum.
Baada ya kupewa hayo maelekezo, baada ya kupokea hayo maelekezo ukafanya nini shahidi?
Baada ya kupokea maelekezo yale nilirudi ofisini, ofisi za Jeshi la Polisi makao makuu Dar es Salaam. Nilipofika ofisini niliingia kwenye kompyuta ya ofisi.
Tuambie uliingia vipi, ilikuwaje hiyo kompyuta na nini ukafanya?
Baada ya kufika niliwasha kompyuta yangu.
Ndio.
Nilipoiwasha nikaingia kwa kutumia password ambayo naitumia siku zote. Baada ya kulogin kwenye kompyuta yangu nilihakikisha usalama wa ile kompyuta kama upo sawa.
Hold on.
Baada ya kuona usalama uko sawa, nilichukua flash disk ya Jeshi la Polisi na kuiweka kwenye kompyuta yangu. Na flash disk hii ni mpya mheshimiwa, sio kwamba imetumika. Baada ya kuiweka kwenye kompyuta niliingia ndani ya ile flash. Jambo la kwanza nilifanya formatted, yani kufuta kila kitu kama kuna vitu ambavyo ninaviona na nisivyoviona, iwe kwenye upya. Hatimaye niliskani flash ile kwa kutumia antivirus. Baada ya kumaliza niliingia kwenye ukurasa wa Jambo TV kwa kutumia kompyuta hiyo maalum ambapo iko equipped na program maalum za kupakua video bila kuathiri kitu chochote.
Video ambayo nilipakua mheshimiwa ni ile ambayo niliiona awali yenye kuambatana na maneno Tundu Lissu uso kwa uso na watiania majimboni, no reform no election njia panda.
Wakati unaipakua, labda iambie mahakama nini ulifanya, kama ulifanya chochote kuhusiana sasa usalama. Kwanza iambie mahakama ulipakua kuipeleka wapi, yani kwenye upakuaji wako na nini usalama wake.
Mheshimiwa Hakimu, nilipakua ile video kutoka kwenye ukurasa ule wa YouTube na kuihifadhi katika flash disk niliyoitaja ambayo ina majina Kioxia, Kioxia, K I, Kioxia,
Yo
Hebu spelling zake hiyo Kioxia, spelling zake.
spelling
K I O X I A X I A.
K I O S X I A.
Mheshimiwa, flash disk hii ina ukubwa wa GB 8 na rangi nyeupe.
Huh?
Napozungumzia GB namaanisha kwamba uwezo wa ile flash disk kuweka maudhui yenye ukubwa gani.
Na swali langu lilikuwa kwamba ulipakua kuweka huko kama ulivyosema, yani nataka useme usalama wake, yani kuhakikisha usalama wake, unaiambia nini mahakama hiyo video? Yani sasa ulifanya nini kuhakikisha usalama wake? Hiyo unaita picha mjongeo.
Mheshimiwa Hakimu, hiyo picha mjongeo baada ya kuiweka kule, kuhakikisha usalama wake, ile flash niliwekea nywila password kwa ajili mtu yoyote asije akaichukua akafanya kazi yoyote kwenye.
Endelee.
Sasa shahidi, umepewa maelekezo hayo ukafanya ulichoweza kukifanya na kuweka hiyo nywila kama ulivyosema kwenye hiyo flash. Nini kikaendelea sasa shahidi?
Mheshimiwa Hakimu, baada ya kukamilisha zoezi lile la kupakua video na kuiweka kwenye flash na kuisecure ile flash, niliondoka ofisini nikaenda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ofisi ya kaimu kamanda wa polisi kanda maalum Afande SSP George.
Sasa labda shahidi utusaidie kabla hujaenda kwa Afande George, kama unakumbuka lakini kuhusiana na hiyo flash nini ulifanya kama unakumbuka kabla hujaenda.
Mheshimiwa Hakimu, baada ya kukamilisha kupakua video ile na kuiweka, kwa kuwa kile ni kielelezo, nilikiambatanisha na PF 145.
Hebu tuambie EPF 145 unamaanisha nini shahidi? Tuambie EPF 145.
Mheshimiwa Hakimu, PF 145 ni exhibit label
Exhibit label.
ambapo mpelelezi anajaza taarifa. Mheshimiwa Hakimu, kwenye PF 145 niliandika majina yangu,
Ndio.
aina ya kielelezo, Sehemu kilipopatikana, ikiwa ni pamoja na kuweka alama ya utambuzi ambapo niliandika alama DM.
D N D M.
DM. Yes.
Iambie mahakama unasema ulikiambatisha kama niko Kiswahili sawa, kama tunatofautiana. Uliattach sio? Uliambatisha vipi yani hicho ki PF145 na kielelezo?
Mheshimiwa Hakimu, niliambatanisha kwa kutumia kamba ambayo unaweza ukaifunga kwenye flash pamoja na ile PF 145.
Ulisema masaa mangapi mara kwanza ukubwa wa hiyo picha mjongeo?
Mheshimiwa Hakimu, picha ile ilikuwa na urefu wa kama masaa 3.
Kama masaa 3.
Yes.
Na unaweza ukakumbuka kama unakumbuka, lakini ukubwa wake sasa sijui nitakuwa niko sahihi haya maneno ya kikompyuta. Ukubwa wake.
Mheshimiwa Hakimu, nakumbuka ukubwa wa lile faili wa ile picha mjongeo ulikuwa ni takriban MB 500. Megabytes 500.
MB 500.
Ukubwa gani rudia?
MB 500 na kitu ndio.
MB 500. MB unaongea taratibu, MB 500 na
Yaani takriban MB 500 kuendelea. Na video ile nilipakua kwenye mfumo wa MP4.
uliipakua kwa mfumo
MP4.
MP4.
hiyo, Kiingereza chake nini?
Yaani ni
Mfumo kwa Kiingereza chake unaita nini? Sio ikaa iko tofauti tukatafsiri tofauti. Yaani umesema umepakua kwenye mfumo wa MP4.
Hapana, yani ile video iko kwenye MP4, yani
Iko MP4, ilikuwa iko kwenye mfumo wa MP4.
ndio.
Ambao Kiingereza chake ndo nakuuliza mnahitaji hiyo mfumo? Eh?
Ndio.
Au kitaalamu, sorry, sio Kiingereza, kitaalamu mnahitaji. Hiyo unaposema mfumo MP4 kitaalamu ndo basi tumekuelewa.
Haya, tuendelee.
Ehe, haya, okay. Ina ukubwa huo, iko kwenye mfumo huo unaosema MP4, si ndio eh?
Naam.
Na kwamba ulitumia dakika 15, si ndio?
Naam.
Haya, turudi sasa tena kituoni. Unisamee, nitaenda hivi kwa kadri utakavyokuwa unaelezea, sawa eh?
Naam.
Haya, turudi sasa kituoni. Alipokupa ile case number uliyoitaja ili ujaze kwenye hiyo PF145, sawa? Nini kikaendelea?
Baada ya kunipa reference ya kesi na kuijaza kwenye kielelezo DM,
Ndio.
alinielekeza nikamkabidhi mtunza vielelezo.
Ukamkabidhi nini?
Nikamkabidhi mtunza vielelezo kielelezo kile.
Kielelezo hicho.
Yes.
Na ulimkabidhi vipi hicho kielelezo? Unasema umeelekezwa ukamkabidhi mtunza kielelezo. Unaweza ukakumbuka ulimkabidhi mtunza kielelezo nani kama unakumbuka? Lakini
Ingawa mheshimiwa, again, at the risk of sounding petty, shahidi amesema amepewa maelekezo akamkabidhi mtunza vielelezo. Hajasema kwamba alikwenda kumkabidhi, labda alikataa kutii maelekezo. Maana naona anaambiwa ulimkabidhi vipi? Hajasema kwamba aliyemkabidhi, yani hajasema kwamba alitekeleza yale maelekezo.
Concern yako ni nini hapo? Mheshimiwa Kibatala, concern yako ni ipi hapo?
Naam? He is being led.
Those are leading questions. Kwa sababu hajasema kwamba, nafikiri nimeeleweka.
Mheshimiwa Katuga, wewe unasemaje?
Mheshimiwa, anyway, ngoja niendelee tu kutafuna kila kinachotakiwa kutafuna. Okay, sasa shahidi, naomba niendelee. Umepewa maelekezo. Nilikuwa najaribu kupunguza vitu vingine ili tuende tu, niliamini tunaelewana.
Ni ungwana.
Basi kwa kuwa mheshimiwa umetoa nani, narudia tena. Haya, baada ya kupewa maelekezo ukamkabidhi mtunza kielelezo, shahidi, ukafanya nini?
Baada ya kupokea maelezo yale, Mheshimiwa Hakimu, nilianza kwa mtunza vielelezo
Aha.
kwa ajili ya makabidhiano ya kielelezo kile. Na katika makabidhiano yale nilimsainisha PF 145.
Yeah.
145.
Ambayo ilikuwa wapi shahidi? Yaani hiyo PF 145 uliomsainisha ilikuwa wapi?
PF ambayo nimeambatanisha na kile kielelezo.
Sasa shahidi, hebu tuambie kile kielelezo ulichokipakua, sawa?
Naam.
Amini hiyo ulipakua ukaweka kwenye hiyo flash na kwenda kukabidhi kule. Iambie mahakama dhumuni lake lilikuwa ni nini?
Mheshimiwa Hakimu, dhumuni la kupakua video ile na kuipeleka kwa mtunza vielelezo ni kwa ajili ya kwenda kufanyia uchunguzi wa kisayansi
Object. Object.
kwa wataalamu wa picha.
Okay. Sasa shahidi, umekuwa ukisema unamfahamu huyo mtu anaitwa Tundu Antipas Lissu, si ndio?
Naam.
Labda iambie mahakama kuhusu kumtambua, yani kuhusu kutambua huyu mtu kama yupo, unaiomba nini mahakama?
Mrudie.
Nirudie swali. Umetuambia kwamba huyu mtu ulikuwa unamfahamu ukamwona kwenye hiyo nani video, si ndio?
Video. Naam.
Tunataka tujue kweli ulikuwa unamfahamu, unaiomba nini mahakama ili uithibitishie mahakama huyo mtu mimi namfahamu, kama yupo nitaweza kumuonyesha. Unaiomba nini mahakama?
Mheshimiwa Hakimu, mtoa maudhui kwenye video ile kwa kuwa nilikuwa namtambua na hata hapa mahakamani nimemuona. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimtambulishe mtoa maudhui yale alikuwa ni huyu hapa.
Si ni sawa. Doko identification.
Bwana Lissu, sio umekupa umemsaidia kuona vizuri? Haya. Basi tuendelee, tuendelee tafadhali.
Okay. Sasa shahidi, tuendelee. Hiyo unayoita flash, si ndio?
Ndiyo.
Ulioipa alama unazozisema, si ndio?
Ndiyo.
Hebu iambie mahakama ukipewa nafasi ya Hebu kwanza tusaidie hili. Ni lini tena ulikuja kuiona yani hii flash? Ila najaribu kuangalia maswali mengine ili nisije nikaambiwa ni lini, lakini katika kutaka kujua baada ya kuwa umeikabidhi pale kwa mtunza kielezo mkasainishana, si ndio?
Ndio.
Hebu izungumzie hii flash kuhusu kuiona wewe yani tena baada ya kuwa umeikabidhi.
Mheshimiwa Hakimu, baada ya kuikabidhi flash ile kwa mtunza vielelezo na kumsainisha PF 145 mnamo tarehe 8 mwezi wa 4 kama sijakosea, 2025 nilijulishwa na kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SSP George kwamba niende ofisini kwake. Nilipofika ofisini kwake mheshimiwa, nilimkuta yuko na askari mwingine, akaniambia huyu ni mchunguzi wa video ambayo nilipeleka kwa mtunza vielelezo, hivyo anahitaji nimpatie nywila password kwa ajili ya yeye kuendelea na uchunguzi.
Nini sasa shahidi ukafanya? Umeambiwa anahitaji nywila, nini ukafanya?
Baada ya kunielekeza vile, nilimwandikia kwenye karatasi ile password ambayo niliencrypt kwenye ile flash disk.
Baada ya siku hiyo sasa nini tena? Yani kuhusiana na hiyo flash kama uliwahi kuiona?
Mheshimiwa Hakimu, labda nikiona hapa mahakamani naweza nikaitambua.
Mimi sijakuuliza kama ukionyesha. Yaani swali langu ni kwamba mbali na hiyo kutoa nywila, kama uliwahi kuiona tena tangu ulivyo ikabidhi.
Ndio.
Ndio swali liko hapo, iambie mahakama.
Mheshimiwa Hakimu, sijawahi kuiona tena.
Sasa hebu iambie mahakama, ukipewa bahati ya yani kama ukipewa bahati ya kuoneshwa hiyo unayoita flash ulioweka hiyo picha mjongeo, iambie mahakama kama utaweza kuitambua, na kama utaweza kuitambua ni vitu gani vitakufanya ukiviona useme hii ndiyo ile niliyoiona.
Mheshimiwa Hakimu, vigezo ambavyo naweza vikanijulisha ile ndio yenyewe flash disk niliyoifanyia kazi mwanzo. Jambo la kwanza ni mwandiko wangu, majina yangu na sahihi saini. Jambo jingine ni ile alama niliyoiwekea,
Alama gani?
alama ya DM niliyoiwekea.
Hivi ni DM ya leta gani? Yaani unaposema DM letters za aina gani? Yaani ya herufi gani?
DM ni capital letter.
Kingine? Na ulisema yenyewe ikoje hiyo flash?
Jambo jingine mheshimiwa ni ukubwa wa ile flash disk ambayo ni GB 8, rangi nyeupe, pamoja na jina lililokuwepo na jina lililoandikwa kwenye ile flash,
Ni jina gani hilo?
jina la Kioxia.
Hiki ni kibebeo sasa, unasema kwenye hichi kibebeo ambacho ni flash pia utatambua nini ambacho uliweka kuhusiana na utambuzi wa ulichokiweka?
Ndani ya ile flash kuna picha mjongeo ambayo ina maneno Tundu Lissu uso kwa uso na watiania majimboni, no reform no election Japan.
Haya, hiyo video hiyo bila kuathiri, bila kuingia ndani, yani ukiona nini utasema hii ndio hiyo picha mjongeo. Mbali na hayo maneno, ukiona nini bila kuathiri kuingia ndani, maana ni document, huwezi kuingia into content, sawa eh? Yaani nataka niseme ukiona nini kwenye hiyo, ukiona nini kwenye hiyo picha mjongeo useme hii ndio.
Mheshimiwa Hakimu, nikimwona mtoa maudhui,
Ukimwona
nikiona mtoa maudhui wa ile video ambaye ni Tundu Antipas Lissu.
ambaye ni nani? Ehe.
Kwenye ile video nyuma kuna bendera, rangi za bendera zinaonekana.
Rangi za bendera gani?
Kuna bendera ya Chadema na rangi nyingine nitazitambua.
Okay. Haya. Nakurudisha tena nyuma shahidi, si ndio? Wewe umetuambia ni mtu wa doria mtandaoni, si ndio eh?
Ndio.
Tunataka tujikite kwenye hii picha mjongeo unaosema uliona na kuitolea taarifa, si ndio?
Ndio.
Hebu iambie mahakama sasa kuhusiana na hii picha kwenye kazi yako hiyo ya doria mtandaoni, unakumbuka nini? Au bado hujanielewa? Umetueleza vizuri hii video hii nani umeitoa YouTube, si ndio eh?
Ndio.
Sasa tunataka utuambie kuhusiana na hii picha mjongeo
Video.
kwenye hayo majukumu yako, unaiambia nini mahakama kuhusiana na hicho ulichokisema? Kuhusiana ukiwa yani kwenye doria mtandaoni, sio unanielewa? Najaribu kukwepa hii masuala ya objection ya leading questions, si ndio eh? Basi nikuwekee hivi. Umetuambia kuhusiana unafanya doria mtandaoni kwenye mitandao mbalimbali, si ndio?
Ndio.
Na accounts si mbalimbali, si ndio?
Ndio.
Tunataka utuambie mbali na YouTube kama uliwahi kuio itakuwa leading.
Mheshimiwa
Na mheshimiwa, yaani najaribu kuliweka swali,
Hakimu, nimemuelewa wakili msomi alichokuwa ananiuliza kwamba mbali na video hiyo, ninachokumbuka mara baada ya kupakua video ile, nilibaini video ile kwenye baadhi ya vyombo vingine vya habari.
ulibaini kwenye vyombo gani na vilikuwa kwenye mtandao gani kama unakumbuka?
Baadhi ya vyombo nilivyovibaini ni Clouds Media,
Yenyewe habari yake ilikuwa wapi, kwenye mtandao gani?
ambapo habari hii walichapisha kwenye mtandao, kwenye ukurasa wao wa Instagram. Kuna chombo cha habari kinaitwa Arusha One Digital, nao walichapisha maudhui hayo
Arusha One Digital walichapisha kwenye mtandao gani wa kijamii?
kwenye ukurasa wao wa YouTube. Mtandao mwingine ni The Chanzo. The Chanzo. Yes, kwenye ukurasa wao wa YouTube. Na YouTube, ukurasa wa YouTube pia wa Mwanzo TV.
Pamoja na ukurasa wa Instagram wa Jambo TV nao walichapisha maudhui hayo.
Sasa hebu shahidi ikumbushe tena mahakama, umesema hiyo flash uliipeleka kwa madhumuni gani? Hebu ikumbushe.
Mheshimiwa Hakimu, flash hii yenye kielelezo hicho cha nilichokitem jina DM nilikiandaa kwa madhumuni ya kukipeleka maabara kwa ajili ya uchunguzi wa video ile.